Klabu ya Simba waandishi inakupeni sana content pamoja na mashabiki wake, lakini kimsingi kuna muda mwingine waandishi wa habari muwe moja ya msaada wa kuwasaidia Watanzania ili kuhakikisha mipango yao na taratibu yao inakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Viko vitu ambavyo vya msingi mkiamua kuvishiriki ambavyo tutakwenda kujenga taswira nzuri kwenye mpira wetu. Jumapili mosi tarehe 22 ya mwezi huu kuna jambo kubwa sana linakwenda kufanyika katika mji wa Morogoro. Slogan yao waliokwenda nao vijana kina Jobu pamoja na Kibwana wanasema wape tabasamu. Haya waandishi ndo mambo ya kuwahoji kwa wakati huu. Haya ndo mambo makubwa ya kwenda kuyasupport. Ukisema mpe tabasamu, unajiuliza ni nani apewe tabasamu? Jobu ana majibu sahihi, Kibwana ana majibu sahihi. Mpe tabasamu mama pamoja na mtoto. Na niwashukuru hawa vijana kwa kunipa nafasi kuteua kwa barozi moja kwenda kusupport na kwenda kuitangaza Wape Tabasamu. Niliwaahidi, kwa sababu moja ya kuahidi ni jambo kubwa, ni jambo la kutolea. 1918 mabilionea walikutana wote California. Walipokutana, moja ya mabilionea, jambo kubwa walikuwa wanazungumza, wanasema kipato tulichokipata kwenye 100%, 60% tukirudisha kwa watu wa hali ya chini. Leo Jobu na Kibwana wameona, wanatumia nafasi walizokuwa nazo kwenda kurudisha kwa mama zetu na watoto wetu. Waandishi, ndio wakati mwafaka huu sasa wa kwenda kuwaunga mkono hawa vijana. Leo wamekwenda kusudia kwenda kutengeneza jengo kubwa linatumia zaidi ya bilioni 100 na something. Wanahitaji kuungwa mkono, wanahitaji kupewa sapoti. Tuna mashirika makubwa kwenye nchi, tuna makampuni makubwa katika nchi, tuna taasisi kubwa katika nchi. Hawa vijana kama Focus wameona, kwa nini tusiwaunge mkono katika hili, ili kuhakikisha mipango yao inakwenda vizuri, inakwenda sawa sawa. Guys, kuna muda lazima tukubali dunia tunapita. Leo nani asiyejua thamani ya mama? Nani asiyejua thamani ya mtoto ambaye ukizungumzia mtoto inawezekana na mimi unanizungumzia? Kama vijana wameamua kusogea mbele na kujitoa muhanga ya kusema kwamba sisi kwa namna moja au nyingine natumia kipaji kwenda kuisupport, kwenda kupeleka tabasamu kwa wazazi na watoto, tunahitajika sisi kuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Niwasihi sana wenye mashirika. Ziko namba ambazo unaweza ukawachangia hawa vijana. Ukiingia kwenye akaunti ya Dickson Job na ukiingia kwenye akaunti ya Wape Tabasamu na ukiingia kwenye akaunti ya Shomari Kibwana, ziko sehemu ambazo namba za simu zimewekwa pale za kwenda kuwachangia wa vijana ili kuhakikisha lengo na matakwa yanakwenda kutimia. Na niwaambie tu watu wa Morogoro, leo Mungu akipenda mimi nitakuwa Morogoro, ili kuhakikisha kwamba kuanzia kesho asubuhi tunaendana na programu nzuri ili kupeleka hamasa kwa watu wa Morogoro kwenda kuwaunga vijana mkono wa Morogoro ambao wao wameamua kwa namna nyingine kwenda kutoa msaada katika Morogoro. Lakini dhamira ya hawa si Morogoro tu, mwakani tutakwenda na sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa nichukua nafasi hii niwaombe sana, kama nilivyosema awali, mashirika na makampuni ni kwenda kuwaunga mkono hawa vijana. Huwezi ukamuona John Bocco mwingine, huwezi ukamuona Shomari Kibwana mwingine. Ili hawa waone, maana yake lazima tabasamu kwanza ianze kwa nani? Kwa mama. Guys, tukutane Morogoro.
Kisugu, tumalize na dabi kwenye ngao, mechi ya kwanza mnaweza kucheza na
Muda wakati unazungumzia sasa hivi wape tabasamu. Wakati ukifika na muda ukifika tunazungumza. Shehe, leo tunazungumzia tarehe 19 leo. Tunakwenda kuzungumzia wape tabasamu shehe. Wewe unakwenda kuuliza ngao. Mbona nikosea bwana? Mimi barozi wape tabasamu, mimi nazungumzia wape tabasamu.
Neno zuri unaweza kumwambia Bakari Nondo ni neno gani?
Kwanza nimpongeze. Ni kijana ambaye kuna jambo kubwa amelionyesha. Nafikiri juzi walikuwa Mbeya.
Na wao walikuwa moja ya kutoa sapoti kwa watu walio chini kurudisha. Lakini niwaambie tu wachezaji hawa walipokwenda kuzungumza mambo ya kijamii haya, nasi tunaguswa kwa namna moja au nyingine, watupe nafasi tuweze kuwa support katika mambo yao. Lakini nampongeza sana Mwamnyeto, nampongeza sana Zawadi Mauya, nampongeza sana Mbwana Samatta, nampongeza sana Alikiba, nampongeza sana Makame Bui, nampongeza sana Faisal Salum. Wanafanya mambo makubwa. Kuna muda majina haya, kuna muda nguvu hizi zitaisha. Kuna majina mwingine muda utafanyaje? Majina yatafanyaje? Yataisha. Unapopata nafasi kwenda kuisaidia jamii, isaidie kwa namna moja au nyingine. Na niwaombe hao ambao bado hawajafanya wawaige hawa ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisaidia jamii.
Jezi namba ngapi itampendeza Bakari Nondo Simba Sports?
Unasema?
Jezi namba ngapi itampendeza Bakari Nondo Simba?
No comment.
Namba Inonga 28.
No comment.
Basi shukrani.
Asante, na mimi niwashukuru, kazi kubwa, kazi nzuri. Afrika Mashariki na Kati, maana yake CECAFA. Kwa hiyo unapozungumzia Magori kuwemo kwenye mpira, kurejea kwake kumeleta faraja kubwa kwa wana Simba. Unapokwenda kumzungumzia Mohamed Nasoro, ni mtu ambaye asiyekuwa mtu wa mpira ndo hawezi kujua kwamba huyu mtu wa mpira. Lakini aliyekuwa katika mpira anajua umuhimu wake. Kwa hiyo watu hawa, sura hizi, mwekezaji kwa maana mwenyekiti wa bodi kuamua kuziteua kuja kuongeza nguvu na kina Salum Abdallah Try Again, mimi naamini tunakwenda kuiona Simba mpya, tunakwenda kuiona Simba tofauti, tunakwenda kuiona Simba yenye shindani, na tunakwenda kushuhudia Simba ambayo inarudisha faraja kwa wana Simba. Kwa hiyo mimi uteuzi ule nimeunga mkono kwa 100%. Unapokwenda kuizungumzia mwenyekiti wa bodi, unakwenda kuzungumzia mtu wa mwisho. Katika lugha nyepesi nitumie amiri jeshi. Unapokwenda kuzungumzia wajumbe, hawa ndio watu ambao kwenda kumsaidia. Kwa hiyo siku zote kiongozi wa juu lazima wateue watu wa chini makini ambao wanaweza kufanyaje? Kumsaidia. Kwa hiyo Mohamed Dewji amekwenda kuteua watu makini. Na ndio maana leo kuna watu wanajiuliza, why Salum Abdallah amerudi Try Again? Yeye mwenyekiti wa bodi, mwekezaji, anajua namna ambavyo Try Again alivyo, na ndio maana akaamua kumjumuisha kwenye kikosi chake. Kwa hiyo limekuwa jambo jema, limekuwa jambo zuri, limekuwa jambo la faraja, wana Simba tumelipokea.
Wapo wanasema wengine hawakupendezwa na ujio wa Salim Try Again, wanahisi ama wanafikiria kwamba Salim amefeli kwenye miaka hii mitatu ambayo Simba imefanya vibaya, naye ilikuwa ni sehemu ya kukaa nje ili kupisha akili mpya ziweze kufanya kazi.
Unajua bwana, wanaheshimu sana mawazo ya watu na mitazamo yao. Lakini tunamzungumzaje Try Again kiwepesi hivi? Leo huwezi kwenda kuzungumza miaka mitano ya mafanikio ya Simba Sports ndani yake ukakosa kumgusa Salum Abdallah Try Again, huwezi. Labda Simba umeanza kuipenda juzi tu. Kama unakumbuka, Simba tunaingia kwenye sekeseke la kufanya mabadiliko. Kikao cha kwanza tunakwenda kukifanya Polisi Messi. Wakati huo Simba mwenyekiti wake akiwa Aveva, makamu mwenyekiti Kaburu, kama unakumbuka. Baada ya kwenda kupata matatizo 15 16 hiyo. 15 16 Simba mara ya kwanza wanakwenda kuchukua ubingwa baada ya miaka mitano. Mwenyekiti wa Simba alikuwa nani? Salim Abdallah Try Again. Waandishi, kuna rekodi nyingine nendeni nyinyi mkazizungumze ili watu wapate kujua. Kwa hiyo toka 16 17 Simba anakuwa ubingwa chini ya mwenyekiti Try Again. Hatujawahi kwa miaka minne yote hiyo kupata mafanikio Try Again kwa mbali na timu. Na ndio maana mwekezaji kwa upeo wake mkubwa na kujua umuhimu wa Try Again anamwambia Salum Abdallah bado utaendelea kwa mjumbe. Kinachotakiwa wana Simba wakati huu sio wa kujadili nani kateuliwa, wa kuangalia namna ambavyo wana Simba tunatengeneza nguvu kwenda kuunga mkono walioteuliwa pamoja na mwekezaji ili kuiona Simba inarudi katika level yake.
Kwa upande wa timu yenu sasa, tukishaachana na mwekezaji tunakuja upande wa klabu yenu ya Simba. Bado maneno ni mengi kwa mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu ajiuzuru ile nafasi yake, na pia na wajumbe wengine, ingawa tumemsikia Mama Shabaraka yeye amesema hawezi kujiuzuru, na tumewasikia wabunge wengine kina Harubu nao pia amesema hawezi kujiuzuru, pia na mwenyekiti wa Simba pia amesema hawezi kujiuzuru. Unaona huu mchanganyiko wa mashabiki kukataa uongozi wao una athari kubwa kwenye timu yenu?
Mimi nafikiri mwandishi, huko Simba tumetoka. Msitaki kuturejesha huko ambako Simba tayari tumefanyaje? Tumetoka. Focus ya Simba sasa hivi kuiangalia safu mpya ya Simba Na registration mpya ya Simba inayofanywa chini ya mwekezaji Salum Abdallah Tai again. Maana yetu tunakwenda kurudisha umoja ambao hapa kati ulikwenda kuteleleka kwa muda. Leo mkituuliza huyu kamkataa mwenyekiti, huyu sijui amtaki katibu, huyu sijui amtaki Nyonzo, huko hatuko. Waandishi tusubie tu, tusaidieni kwenda kuhubiria amani. Tusaidieni kwenda kuhubiria umoja. Na katika jambo la msingi kwa mwanadamu linatakiwa ili mkae standard, lazima mkae katika umoja. Nenda kasome nafikiri Yohana 17:21. Injili inakwenda kusisitiza umoja. Mbona nyinyi waandishi kwenye umoja bado mnaanza kutafuta vitu vya nyuma? Nasikia bwana si Mangungu, tumetoka huko. Tunazungumzia kuna majembe yanaanza kuteremka na thank you zimeanza.
Usajili wa Mangungu
Ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
ambaye anataka kujiuzulu.
Sijui hayo nasema wewe. Mimi nilichosema Simba sasa hivi tunachohubiri umoja. Slogan ya Simba nguvu moja. Tunahitaji kuiona Simba inasonga mbele.
Hata watu
Tunahitaji kuiona Simba yenye amani. Mtazamo wa kimawazo ni kawaida kwa mwanadamu. Na ukiona watu 100 wamekaa sehemu moja wanakubaliana kwenye jimbo moja, kuna mashaka. Huwezi ukapinga mitazamo ya watu. Wana haki za msingi kwenye mitazamo ya kutizama katika jambo. Kwa hiyo leo wewe usishikilie tu fulani hawamtaki. Mbona useme hata wewe Kisugu hakutaki usiongee kwenye media?
pia kumbe watu hawakutaki.
Wewe kwani hujui? Wewe hujui? Na katika watu wanakwenda kuwahoji watu, Kisugu chawa, Kisugu hapa, sio wewe. Niulize bwana, wewe Kisugu mbona hakutaki, mbona uiachi Simba? Wewe unamkimbilia mtu hapa hapa alipo, wewe ukiambiwa anakaa upande gani unapajua?
Upande gani vipi?
Huyo mtaja ulomtaja anakaa upande gani hapa nyumbani kwake unapajua? Nioji mimi Kisugu, kwa nini unaongea kwenye media wewe watu hawakutaki?
Si unatoa maoni yako?
Brother, Simba nguvu moja.
Si unatoa maoni yako, au pia maoni yako?
Na mashine imerudi juzi kutoka Zambia. Tajiri kachukua fast jet kati ya watu wawili huu Zambia. Wakaenda wakamaliza vitu kwa Zambia, Goma likataka kurudi, tajiri akaambia msirudi. Watu wakachukua Goma akatoa Senegali upu. Watu wakataka kuunganisha kuingia Kamerun, tajiri akaambia rudini kidogo, wa Kameruni anakuja mwenyewe, Arabuni namaliza naye. Wewe taarifa hizo unazo?
Mwenyekiti alisema anasajili mwenyewe.
Sawa. Kwani kuna ugomvi?
Hela usajili anatoa mwenyewe.
Kuna shida?
Sasa unatutajia tajiri hapo, unatuchanganya.
Kwani wewe unachojua msemaji nani? Ngoja, unachojua ndani ya Simba anasajili nani?
Mwenyekiti kasema anasajili yeye.
Huyo ninomtaja mimi ni nani?
Mangungu ndo anasajili yeye.
Wewe ushasema mwenyekiti nimemtaja mimi nani?
Wewe umemtaja tajiri
Ni nani?
Mo Dewji.
Yaani mwandishi mpaka sasa hivi taratibu wa Simba unavyoongoza hujui. Nenda kasome katiba ya Simba ibara 26 itakueleza.
Lakini wewe umemtaja tajiri hapa.
Nasema hivi, nenda kasome katiba ya Simba ibara 26 itakueleza. Itakuonyesha namna ambavyo uongozi wa klabu ya Simba ulivyo. Kwamba tajiri bilionea Mo Dewji ana nafasi gani? Murtaza Mangungu ana nafasi gani? Je, nani ana haki ya kusajili kwenye Simba?
Mangungu yupo kwa ajili ya kulinda.
Nani ana haki ya kusajili kwenye Simba? Lakini mwandishi nataka nikufundishe tu.